Kumtoa, maana hapa sisi tutampiga tatu, tukaenda kule kwao tunampiga moja, biashara imeisha.
Wana Simba wenye nchi wenyewe tayari mmefika. Nyinyi ni tawi gani?
Sisi ni tawi la Simba Mafinga Iringa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jafari Makongo.
Jafari Makongo. Mwamba.
Regan Alfred Mloe.
Ndugu yangu.
Hapo unaongea na Mr. Tumla aka Tumlawani.
Hapa unaongea na Shida Chaula.
Mheshimiwa.
Hapo unaongea na Ibra Kadabra.
Bwana, kutoka Mafinga sasa hivi bado mapema, watu wa Dar es Salaam wenyewe bado hawajaamka, lakini nyinyi tayari mmefika leo uzinduzi wa African Football League. Kipi kimewavuta mapema kabisa?
Unajua, kabla ya yote neno tunapenda kulitumia, tunasema hii haiwahusu.
Kina nani hao?
Sasa tujui yoyote ile anayeona yamuhusu hili jambo ndio kwanza sogee. Ndio maana sisi Simba tunasemaje, hili jambo ni la dunia, kwa sababu watu wa duniani wote wa michezo wapo hapa, marais wote wa michezo wapo. Rais ambaye hayupo hapa labda ni mama yetu Samia, kwa sababu majukumu mengine yamembana, na kuna mmoja tu anaweza akaja au asije, kulingana, anaweza akakatazwa asije. Ila marais wote wapo hapa. Kwa hiyo
Mbona kama mmepoa poa kwanza? Sijaona mkiwa na vibe ile.
yani hii mapema sana, hii mapema sana vibe utaliona.
Hii vibe hapa bado
Ukija baadaye utaona vibe. Unajua wana Simba tunasemaga tuna bambamba. Na ndio maana tunasemeje hii nafasi sio ya Sandakalawe hii. Watu wameitafuta. Tumehangaika ukitafuta hii nafasi. Asifikirie mtu maana unakaa vijiweni, na sisi tungekuwepo, ungekuwepo umefanya nini? Hii nafasi sio kokota okota. Ndio maana tulishasema na msemaji wetu alishasema kuwa msimu ujao hadi EF itashiriki. Si wataanza kokotwa okotwa. Ila saizi
EF, mbona mnahitaji sana EF?
EF, unajua EF ni timu kubwa. Yaani usiichukulie kimasiala EF.
Katika timu zote kubwa ambazo unaziona
EF ipo.
ni moja kati ya timu yenye sifa.
Yaani ile ipo na ina vigezo vya kusema timu kubwa.
katoka kushuka yule daraja kapanda tu yule.
Kushuka sio shida. Ndio maana nasemaje, mnyonge ana mnyonge wake.
Ndio.
Mnyonge ana mnyonge wake. Kwa hiyo yule mnyonge wake akikutana na yule atasemaje, huyu bwana mkubwa, ngoja nijipange. Na ndio maana ukiangalia kuna mwenzetu safari ya kwanza halisi EF akabahatisha, akaama, yani mwanzo alifikia Mbalali. Taimu ya pili akasema tufikie Mbeya mjini, ila kikamkuta kile kile kilichomkuta msimu uliopita. Kwa hiyo ni mnyonge tu, yani hata afanyeje ni mnyonge.
Ananyongwa tu.
Yani ananyongwa tu. Kwa hiyo sisi wana Simba tunapenda wao kuwakaribisha mashabiki walioko hapo nyumbani wazidi kujongea. Maana mpaka saa hizi tiketi zimeisha. Kikubwa tu waje wasogee uwanjani, tuje tuishangilie timu yetu. Tuna imani na timu yetu, tutafanya vizuri na tutamtoa huyu, hii timu bora.
Al Ahly au unawazungumzia?
Timu bora na timu kubwa, hakuna sioijua.
Washafunga mpaka 5 hao.
Na sisi tukamfunga moja ila tukafuzu. Kwa hiyo sio shida sana, tushawazoea. Ingawa ni kweli tunakiri ni timu ngumu na tutapata changamoto, ila kwa uwezo wa timu yetu tutapata matokeo na tutamtoa. Na sisi lengo letu sio kupata matokeo, kumtoa. Yaani kumtoa, maana hapa sisi tutampiga tatu, tukaenda kule kwao tunampiga moja, biashara imeisha. Mimi sio nakwambia utanitafuta.
Mwarabu anakufa 3 hapa.
Nimekwambia anakufa tatu mapema.
Umesema kuna marais hapa, Mwarabu afe 3.
Nimekwambia hao marais, kwa sababu marais wasingekuja bila Simba. Tanzania hapa wasingekuja. Kwa sababu hapa kila kitu kwenye huu uwanja wa Mkapa, kila kitu vyanzo ni Simba. Ulitengenezwa kwa ajili ya Simba na umerekebishwa kwa ajili ya Simba wa kwetu.
Na kwa kuongeza hapo, yani kwa kuongeza hapo anachokisema huyu bwana, ukisema kwamba uwanja umetengenezwa kwa sababu ya Simba. Nafikiri kama ndugu mwandishi unafahamu historia. Historia ilikuwaje? Hii ngoma hapa mpaka inajengwa ilikuwa iko hivi, rais wa nchi kipindi hicho Mheshimiwa Mkapa, sawa, alikuwa ametoka kusafiri, sawa, akaja siku moja akawa anapokewa na watu wengi sana, walikuwa ni mashabiki wa timu ya Simba. Akauliza hawa nani? Akaambiwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo pale pale mwisho wa siku akasema nitawajengea nini? Nitawajengea uwanja. Ndio huu uwanja. Kwa hiyo hili wanasema tu kwamba yani ni jambo limekosewa tu kidogo. Huu uwanja utakuwa uitwa uwanja wa Simba, lakini tu kwa ile heshima, kwa sababu kwa wakati huo ndio kaitwa uwanja wa Mkapa, lakini huu uwanja ulijengwa kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Ili vibe ili unaoliona leo tunazungumza, hakuna tiketi, ndio hakuna tiketi ambayo imebaki sasa hivi.
Hiyo historia ni nani amewahi kuiweka? Tumeweka, tunavunja. Yaani sisi wenyewe tunaweka historia na tunazivunja. Sio unanipata hapo ndugu mwandishi? Kwa ni hivyo.
Alafu mwandishi, tunataka kusema muda tukuulize wewe. Ikifika mida ya saa 1 ukitoka, yaani ingekuwa upo kazini hapa, ungefanya kazi gani? Yaani tukio gani kuanzia ile saa 12 mpaka saa 1:30? Yaani kama sio kuiangalia Simba. Maana hata ukiwa kwako, ukiwa na watoto wako, Utasema ubadilishe chaneli ile, watoto watakwambia bwana eka kuna mechi ya Simba.
Ni ratiba hii.
Lazima utaambiwa hivyo. Kwa hiyo saizi uwe Mtanzania sio Mtanzania, dunia nzima leo anamwangalia Simba.
Mpaka FIFA wanajua hii.
Saizi akikwambia wewe unamwangalia Al Ahly, anacheza na nani?
Simba.
Wewe mwenzangu utasema bwana mimi timu fulani simwangalii Simba, namwangalia Al Ahly, anacheza na nani?
Simba.
Simba. Kwa hiyo leo tukio hili wana Simba tuna furaha tuna enjoy sana. Hili tukio kubwa.
Kwanza mmeonaje uwanja mlivyofika hapa, ulivyopambwa pambwa mpaka sasa hivi bado hamjaingia ndani, lakini kwa nje tayari mnaona, na mnajisikiaje?
Sisi tunajisikia vizuri kwa maandalizi waliofanya kwa nje tu. Inaweka uhalisia wa kitu kilichokuwa ndani. Kwa hiyo tunaamini kwa vitu vya Simba tulivyofanya, Kafu wametuamini, maana bila Simba Kafu asingeleta mashindano tuje tuzindue. Maana leo ndo ufunguzi. Ina maana timu zote hazichezi mpaka tucheze sisi. Kwa hiyo na imani kwa ukarabati waliofanya wametusaidia. Wametusaidia. Ndio maana hadi unaona kuna timu zingine zinakuja TP Mazembe inakuja kuchezea hapa hapa. Tunashukuru serikali yetu kwa kuungana na CAF au FIFA kwa kuliona hili jambo na kuturekebishia uwanja wetu. Bila kuwasahau Simba wamechangia. Wakija humu wasije kucheza cheza, wasije kuvunja vunja milango, waende vyooni huko wakaangalie ni hela za watu hizi zimetumika. Kwa hiyo wawe kidogo wastaarabu.
Tabia ya kuvunja uwanja Mkapa.
Sio hadi wewe unachokuja kumaanisha kingine. Unajua unaweza kukuta sisi tumefanya tukio sehemu fulani, wenzetu wanaenda kufanya sehemu fulani. Sisi sehemu tulizofanya marekebisho wanafanya wenzetu. Sisi hatuna hiyo kitu, na sisi uwanja tumesema wa kwetu, tutakuwa na heshima nao kwa sababu tumechangia hela hizi. Yaani ujue hela sio kila mtu anazo. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapoingia huko ndani wawe na heshima. Uwanja huu umekarabatiwa, hela zimetolewa. Yeye kama anaona Simba tunavyosema hivi tunafaidi, naye atoe mzigo.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Akitoa mzigo tutabishana kwa hoja. Nimechangia hiki, nimechangia hiki, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba uwanja uheshimiwe.
Bwana, ukitazama kikosi chako Mwamba Lusaka, Louis Miquissone toka amerudi anakosa sana magoli, na leo mnaenda kupambana na hawa miamba Al Ahly. Ni mchezaji yupi unaona leo atakuwa mwiba mchungu kwa Al Ahly?
Mimi ninachoona wachezaji wetu kwanza wote mimi nawaamini watafanya vizuri, na kwa swala la Miquissone naamini hata mimi mwenyewe sio kila siku nitaamka kazini nitakuwa na kazi nzuri ya kufanya, iwe kibiashara, iwe kimauzo au kimimi mwenyewe kiafya. Naweza siku moja nikayumba, ila mwisho wa siku nikawa vizuri. Umemwangalia kweli, kuna mechi ile na Dodoma alikosa kosa magoli, ila ukiangalia kuna mechi zingine zilizoanzishwa anaweza kawa anakosa, ila kuna kitu anatengeneza.